Magufuli ni kiongozi, ni Musa wa Tanzania.
Ni kweli.
Eh? Sasa alipokuwa analielekeza taifa kwenye kumtegemea Mungu, maana yake analipeleka taifa kwenye mafanikio.
Oh, sawa.
Unajua Biblia inasema tuwe ni watu wenye kuliishi neno. Tusiseme halafu tukashindwa kuliishi. Na ndio maana tunaona kiongozi mkubwa kama huyu alikuwa anaweza akafika mahali hasemi jamani, sasa kama tulikuwa tunaona waziri mkuu wa taifa kubwa kama la Italy. Taifa kubwa sana Italy.
Sawa.
Lakini tunaona waziri mkuu alikuwa mpaka anapiga, analia, anapiga magoti, analia, anaomba dunia imsaidie.
Kweli kabisa, kweli, kweli.
Taifa kubwa kama lile ambalo huko ndani yake papa yuko, nani yuko, lakini wanafika mahali hakuna namna. Sasa unaona taifa ambalo wakati mwingine lingeonekana ni dhaifu sana, na ndivyo lilikuwa linaonekana. Lakini kupitia jambo hili, neno la mafanikio limepata nguvu kubwa kwa sababu Bwana ametufanikisha sana.
Sawa. Sana.
Kwa jambo hili si kwamba Mungu alituficha. Mungu ndiye aliyetufunulia na ameliheshimu neno lake
Oh. Okay. Kwa kifupi ni kwamba taifa la Tanzania watu wa Mungu waliona sawa sawa.
kabisa.
Na tuseme lile neno ya kwamba kama ambavyo tumesoma tumeona kuwa City Center mlikuwa na neno lenu la mwaka ambalo Mungu aliwapatia kwa ajili ya mwaka 2020 ya kwamba ni mwaka wa kufanikiwa sana. Kwa hiyo pia tumejaribu kupita, wewe kama mtumishi wa Mungu umejaribu kusema kwamba in general kwa Tanzania ni neno ambalo lilisemwa na watumishi wengi na likaonekana kuwa ndio neno ambalo lilisimama kwenye madhabahu nyingi katika nchi hii ya Tanzania. Na kwa kifupi, kutokana na hii tathmini yako ama maelezo yako ni kwamba Tanzania imefanikiwa sana, na hasa kwenye kipindi hiki kigumu cha corona.
Ndio kabisa.
Tumeona kwamba Tanzania leo hii watu hawavai zile wanaita barakoa, watu wanaenda kwenye kazi zao kama kawaida.
Barakoa kabisa.
Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Mungu wetu ambaye tunamtumainia, na tuseme kuwa Tanzania ni mahala sahihi kwa mambo ya kiroho.
Yes. Kabisa kabisa.
Labda chochote kile cha kuongezea Pastor hapo kuhusiana na hiki ambacho tumekuwa tukizungumzia hapa.
Mimi niseme kwamba siku zote Mungu hajawahi kuwa muongo. Siku zote.